Jioni njema mpenzi mtazamaji wa runinga yetu ya Pendo, hujambo popote pale ulipo. Karibu kwa taarifa tulizokuandalia hii leo, ikiwa ni tarehe 9 mwezi Julai mwaka 2025. Mimi ni Elizabeth Mwebanda. Gavana wa kaunti ya Kakamega Fernandes Barasa amewahakikishia wakazi wa kaunti ndogo ya Mumias Magharibi kuwa atajitolea kwa utawala wake ili kukamilisha miradi yote ya maendeleo katika eneo hilo. Mwanahabari wetu Michael Sifuna alikita kambi sehemu hiyo na kutuandalia taarifa hiyo.
Haya, Musanda hoye!
Gavana wa kaunti ya Kakamega Fernandes Barasa amewahakikishia wakazi wa kaunti ndogo ya Mumias Magharibi ya kujitolea kwa utawala wake kukamilisha miradi yote ya maendeleo inayoendelea katika eneo hilo. Akiongea wakati wa ziara ya eneo bunge hilo, Gavana Barasa alitangaza kwamba serikali yake inafuatilia haraka kukamilika kwa kituo cha afya cha Nyapora ili kuhakikisha kuwa wakazi wanapata huduma bora za afya. Gavana vile vile alikagua pia kazi za ujenzi zinazoendelea katika kituo cha afya cha Lukongo huko wadi ya Itenje, ambapo alithibitisha kwamba kituo hicho ambacho kilikamilishwa mara moja kitaongeza sana utoaji wa huduma ya afya katika eneo bunge hilo.
Haya, Musanda hoye! Wamama hai! Hey! Nagenda wakhetsa khukhola inspection ya project ndolanga box culvert daraja lyambukhwa nembolere MCA wanje ikifika mwezi wa 8 mwisho takuja hapa kufungua rasmi daraja yetu ya Vichina. Sawa sawa? Mama Mruo, sisi tunafanya kazi hapa Musanda, tumeanzia kule Mumias Central, kwa Hawaii Tenje, na nikasema lazima nifike Musanda. Tunafanya kazi mingi sana na MCA wangu hapa Umeamo Msinde. Hapo Injo najua tuko na shule pia tumejenga pale Boria, ECD imeisha. Alafu mwa kama zomoli yangu pia tunaendelea. Na hiyo ni kazi ambayo tunafanya tukishirikiana na Mheshimiwa Mbuyu. Sawa sawa? Mnapenda Mbuyu? Wacha nione wale ambao wanapenda Mbuyu. Wacha nione wale ambao wanapenda Mheshimiwa Msinde. Italanyi je? Kwa sababu sisi tumekuja hapa kwa maendeleo.
Katika kata ya Msanda, gavana alitathmini maendeleo ya ujenzi wa daraja la Mfichina, akibaini kuwa daraja hilo litatoa suluhisho la kudumu kwa changamoto zinazounganishwa kwa muda mrefu kati ya Mumias Magharibi na Butere Ndogo. Gavana Barasa alisisitiza kujitolea kwa utawala wake katika kuboresha miundombinu na utoaji wa huduma katika kaunti yote. Nikiripotia Pendo TV kutoka kaunti ya Kakamega, langu jina ni Michael Sifuna.
Na mtazamaji, taharuki imetanda eneo la Majengo Amalemba katika kaunti ya Kakamega. Hii ni baada ya familia kadhaa kufurushwa kutoka kwenye shamba lililoaminika kuwa la serikali, huku milango na madirisha ya nyumba hizo yakibomolewa na wakazi wa nyumba hizo wakiachwa bila makao.
Walipokuja walikuja pick up full ya watu wa kaunti, wakakuja na masururu, wengine walikuwa hata na panga. Walipokuja mimi nilikuwa mmoja, walinilemea, singeweza juu niliona ni serikali ya kaunti. Wakakuja wakang'oa milango, wakang'oa madirisha, milango zote 5 ziko kwa kaunti. Kutoa onyo walitoa, lakini sasa tukaomba katika hii siku vile hatuna pesa, tupee muda. Mwenye alitupea akaunti ya kulipa hizi pesa ilikuwa National Housing. Ndio nimekuwa nikilipa, niko paka na pay bill za hizo nyumba. Sijui mahali pesa zetu zilikuwa zikienda, kwa sababu mimi nilikuwa nikipeleka pesa kwa bank.
Kama county government pato inarudi kwa hizi nyumba, inamaanisha hata wakijenga affordable houses pato serikali itachukua. Kwa hivyo vitu ya ujanja ujanja sisi hapa slums tumekataa.
There could have been situations where people illegally reallocated those houses to non-staff, and possibly to justify their reallocation, they were asked to pay rent. So if there is a possibility that a non-staff was paying rent, then that was not the right thing. So those houses belong to county.
Na mtazamaji, tukisonga mbele na taarifa zetu ni kwamba huku msimu wa mavuno wa mahindi ukibisha hodi katika maeneo yanayokuza zao hilo la mahindi nchini, wakulima wamehimizwa kubuni vikundi vya kufanikisha kilimo biashara na kukwepa madalali ambao wamekuwa wakiwanyanyasa. Mwanahabari wetu Wafula Masika ana kina cha taarifa hiyo.
Wakizungumza kwenye hafla ya maonyesho ya kilimo cha mahindi katika kijiji cha Nasianda, eneo bunge la Bumula, kaunti hii chini ya Solidaridad, washikadau wa kilimo wamesema kuwa wananuia kuimarisha uzalishaji wa chakula ili kukabiliana na uhaba wa chakula nchini.
Tuko na watu wa aggregation hapa. Mahindi yetu baada ya kuongezeka tuweze kupata soko. Sawa sawa. Najua mwanabiashara amekuwa hapa akaongea vitu mambo yake, lakini pia sisi tunataka at least mkulima apate bei ambayo ni mzuri, sivyo? Ambayo itaweza kumrudishia ile pesa ambayo ameweka kwa upanzi wa mahindi. Tuko pamoja.
Ni hatua ambayo afisa katika Wizara ya Kilimo kaunti hii Susan Nekesa amesema kuwa itapunguza madalali ambao wamekuwa wakinyanyasa wakulima huku wakitaka uwajibikaji.
Wakulima wangu wa Bumula, wakati tunavuna mahindi kwa saa hii, lakini tuna manage aje hii mazao yenye tumepata? Nashukuru sana Solidaridad na CGA wametuletea aggregation center pale Bumula. Tunatumia vipi hiyo store ili tupate pesa kutoka kwa ukulima wa mahindi?
Naye naibu mkurugenzi wa idara ya kilimo katika kaunti hii Dominic Asewe amewatahadharisha wakulima ambao bado wanaendeleza kilimo cha tumbaku kuharibu mashamba na kusababisha madhara mengi kwa afya ya mwanadamu.
Tunahimiza wakulima pia tufanye kitu inaitwa diversification. Last year mimi mwenyewe niligawa sunflower katika kila ward. Hiyo sunflower tunataka watu waendelee kupanda sunflower kwa sababu mafuta tunatoa mafuta nje na inagharimu serikali pesa mingi sana. Kwa hivyo tunataka tupande mafuta, tupande sunflower, tupande soya. Wale wako sehemu inatumia cotton pia tupande pamba, ndio serikali wache kutumia pesa mingi kupeleka nje na watoto wetu wapate kazi. Niko na shida kwa upande ya Siboti, inaitwa South Bukusu. There are about four wards. Vile wanafanya wanapata kitu inaitwa tobacco. Tobacco hiyo tunatangaza kwamba tobacco inaharibu mashamba, tobacco inaleta magonjwa na inaleta magonjwa ya kansa. Kwa hivyo wale wanatoka kwa hizo wards, tutaanza kuwa na stakeholder meetings na nyinyi. Tafadhali punguza mambo ya tobacco, na hakuna biashara unapata kwa tobacco sana. Ukipanda kitu kingine kama maragwe itakuletea pesa mzuri.
Wafula Masika, Runinga ya Pendo, kaunti ya Bungoma.
Na kwingineko ni kwamba wiki chache tu baada ya kupitishwa kwa mswada wa walemavu wa mwaka wa 2025, kundi la wakurugenzi wa kike kutoka sekta mbalimbali katika kaunti ya Trans Nzoia limezuru shule ya watoto wanaoishi na changamoto maalum na kuwahimiza wazazi kutowaficha watoto hao na badala yake wawape elimu itakayowasaidia kuishi maisha mazuri na ya kujitegemea. Walizungumza haya katika shule ya watoto wenye ulemavu wa kusikia ya St. Columbus mjini Kitale. Baada ya kutoa misaada, viongozi hao wamesisitiza kuhusu umuhimu wa kumaliza unyanyapaa na ukatili kwa watoto wanaoishi na ulemavu.
Ni vizuri bajeti haswa ya nchi na ya gatuzi ielekeze masuala ya walemavu zaidi kuliko venye inaelekeza, ili hata kama wanawake kwenye bodi haswa wa magharibi hawako, lakini serikali imeweka bajeti msingi ya walemavu, bajeti mwafaka ya chakula, ya masomo, ya kutengeneza kama zahanati, itakuwa vyema sana. Basi tunaangalia bajeti kindani tukijua kwamba kuna wale walemavu.
For the government, responsibility is to ensure that every child is able to be given the kind of special education that they require. And that's why we've been able to see here we have teachers that are specially trained.
To deal with the deaf children, and they're able to teach them the Kenya Sign Language that is able to enable them to progress on with school, in high school, and even with tertiary education, where they acquire skills and they become useful.
Na mtazamaji, kwa kutamatisha taarifa zetu usiku wa leo ni kwamba Rais Ruto anasema atalinda taifa kwa vyovyote vile, huku akitoa onyo kwa watu wanaoshambulia vituo vya polisi pamoja na maafisa wa polisi wakati wa maandamano kuwa watakabiliwa ipasavyo. Aidha, ameonya upinzani akiwakashifu dhidi ya njama ya kumbandua mamlakani kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2027. Aliyazungumza haya hii leo wakati wa uzinduzi wa nyumba za maafisa wa polisi Kilimani jijini Nairobi.
Mtu yeyote ambaye anaenda kupiga polisi, mtu yeyote anaenda kuvamia police station, that is a declaration of war in the Republic of Kenya. It is not acceptable. Sijui kama tunaelewana, my friends. No, enough is enough. Haiwezi kuendelea tena. I will protect property ya wananchi wa Kenya, maisha ya wananchi wa Kenya, biashara ya wananchi wa Kenya. It is the responsibility of the government of Kenya, which I lead, that is going to make sure hii vita ya kuharibu mali na kuchoma biashara ya watu itakoma. It must stop. Sijui kama tunaelewana. And we are going to use whatever means that is available to make sure that we stabilize the country. We cannot accept mayhem and anarchy to destroy the development we have in this country.
Na mtazamaji, kufikia hapo ndipo natia kikomo kwa taarifa tulizokuandalia hii leo. Endelea kutizama vipindi vyetu, tukutane kesho kwa taarifa zingine. Mimi ni Elizabeth Mwibanda. Kuwa na usiku mwema.